Us.
Waziri wa Afya Aden Duale amewahakikishia Wakenya kwamba serikali imeweka mipango ya afya ya akili katika ajenda yake ya afya kwa taifa ili kuhakikisha hali sahihi ya akili zao katika maisha yao ya kila siku. Duale alizungumza wakati wa mkutano wa afya ya akili mwaka huu ambapo mwenyekiti wa jopo kazi la rais juu ya afya Profesa Frank Njenga alibainisha kuwa mapendekezo mengi ya jopo hilo tayari yanatekelezwa.
In a positive manner. And after I have joined, gave you opportunity to grow.
So happy to hear that we can stand.
Back again to the EU to show you how.
We are transforming access to healthcare. For the first time, mental health services are integrated within the National Insurance Benefits Package.
We as a task force went around visiting different parts of the country. They told us that poverty and inequitable distribution of resources contributed to poor mental health. When 1.3 billion people live on less than $1 a day, it explains to me why more than a billion people in the world today have a mental health need.
What are the gaps and what are the recommendations that we need to improve these policies and advocate for improved funding for prevention, treatment and promotion of mental health, as well as training and research.
Turejee tena kaunti ya Kisii namba 45.